na Maendeleo Chadema. Tunamwona muhusika tayari ambaye ni kama mwanamwali wao alikuwa akimsubiri, amesimama kuweza kuwasalimu wana Lamadi. Hatazungumza kwenye mkutano wa hadhara maalum ulioandaliwa, lakini kwa sasa ndio kwanza tu amefika, kwa hiyo ni kama wamempokea na wanampa salamu. Shamra shamra na vigelegele ni baada ya kumwona huyu. Shamra shamra na vigelegele ni baada ya kumwona huyu makamu mwenyekiti wa CCM upande wa bara, John, mwenyekiti wa chama cha Maendeleo Chadema upande wa bara John Wegesa Heche. Kumradhi, nimemtamka makamu mwenyekiti wa CCM kwa sababu wamemtandika sana na walikuwa wakimsema kwa yale amekuwa akiyaongea mabaya kwenda kwa Chadema, akisema kuwa wanatoa vijana kutoka hapa katika mkoa wa Mara, wanatoa vijana kule na kuwapeleka kwenda kuwatumia kwa ajili ya kufanya vurugu kama mercenaries. Sasa wamekuwa wakigombana naye sana katika swala hilo, na ni moja masuala ambayo amekataa. John Heche, makamu mwenyekiti wa Chadema, ameambatana na viongozi kadha wa kadha. Anavalishwa mavazi haya na ni mavazi ya kimila kwa ajili ya kuonyesha sasa tayari anapokelewa. Tukumbuke wakazi wa hapa wengi ni jamii ya Wasukuma, kwa maana hiyo huwa wana utamaduni wao wa kujifunga hizi tumezoea kwa Kimasai zinaitwa rubega, hata na wao wana tabia hiyo ya kufanya hivyo. Kwa hiyo wanapomfunga ni kumpokea, dhahiri wanathibitisha kwamba
Ni walinzi wa raia pamoja na mali zao, lakini kama nilivyosema, wanaokujaga kuiba kura zamu hii, uchaguzi unaokuja ni zamu yao. Tena hiyo anayekuja kuiba kura huyo ni mwizi kama wezi wengine. Sisi wananchi tuliopiga kura tutaanza kumshughulikia, na mpaka na maskari wenye kupenda amani watakuja pale, watatusaidia kumshughulikia, na baadaye watambeba kadi ambavyo ataona anafaa. Peoples, kwa ndugu zangu, tujue kabisa kwamba lile neno ambalo limesemwa na chama kwamba no reform no election, msifikirie kwamba ni neno zuri tu kutamka, lina kazi ngumu sana ambayo tunapaswa tuifanye. Kwa ndugu zangu, naona sasa msafara kama vile umekaribia.
sana wakishirikiana na
Naona kuna gari hapa zina bendera,
Twaha Mwaipaya, mratibu wa hamasa baraza la vijana wa Chadema, waliyakataa sana haya.
bendera za chama chetu kinapeperusha, kinakuja mdogo mdogo, mwendo wa kinyonga.
Wote hawa wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kumsindikiza, kwa sababu toka alipotangazwa tarehe 22 ya Januari ya mwaka 2025 hakuwa
Kwa hiyo tujue kabisa kwamba ugeni wetu tayari nadhani uko sambamba na muda mwenyewe. Kwa hiyo jamani, sasa namkalisha MC hapa kidogo ajaribu kuendelea na utaratibu. Peoples!
Jamani, mlioko barabarani, mwelewe kwamba ile barabara zinapita gari.
amefika nyumbani kwao. Leo atakuwa yupo hapa,
Msogee.
Mheshimiwa aliyeambatana naye tunamuona Mheshimiwa John Justin Pambalu, lakini pia tunamuona kiongozi ambaye ni
na alikuwa ni kiongozi wa aina gani? Akaenda akaja kuwa akiwa diwani, amekuwa mbunge, ni mtu wa aina gani? Alafu kuna ule msemo wa Kiswahili kwamba jogoo wa shamba hawiki, jogoo wa shamba hawiki mjini. Huo msemo haufanyi kazi kwa Heche kwa sababu amekuwa Tarime vijijini, lakini unasikia kitangazo mijini, watu wanamuulizia yuko wapi Heche. Tunatamani kumwona Heche bungeni, ni kutokana na panchi, uwezo na ile sura ya mtu kazi ambayo amekuwa nayo katika kufanya kazi. Wakata tiketi waliopo maeneo haya Lamadi nao wanamsherekea John Heche. Kila mtu ni Heche, kila mtu ni Heche, boda boda, wakina mama wauza mboga, madereva wa daladala, wananchi. Mtazamaji, hakika kwao ni furaha na bashasha. Imagine ni kwa hapa tu ndipo kuna furaha na bashasha hivi. Je, kule kijijini kwao wamejiandaa kiasi gani kuweza kumpokea? Yaani kama hapa ndipo palipo na bashasha namna hii, palipo na furaha ya namna hii, umati huu umefurika.
Wana kauli zao, wanasema hajaletwa mtu yoyote na fuso hapa, hajalipwa mtu yoyote kuja hapa. Hakuna mtu anayepata hata sumbi, hata senti moja kwa ajili ya kuweza kumpokea Heche. Lakini pia askari jeshi la polisi wamehakikisha usalama kwa ajili ya kuweza kumpokea John Wegesa Heche. Huyu ni makamu mwenyekiti, sio kiongozi wa serikali, ni kiongozi wa chama, ni kiongozi wa wananchi. Anapokelewa kwa furaha ya namna hii. Mtazamaji, unaona hawa ni wananchi, hawa ni wanachadema wenye mapenzi, wenye furaha, wenye hamu, wenye kila iliyo hisia ya kuonyesha upendo kwenda kwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa upande wa bara.
Timu yako wewe ndio mwenyeji kwenye kanda hii ya Serengeti, lakini pia Mheshimiwa Dickson Matata, mjumbe wa kamati kuu na mwenyekiti wa kanda, karibu sana. Mwenyekiti wa baraza la vijana taifa Mheshimiwa Advocate,
Na ni makamu mwenyekiti, sio makamu mwenyekiti tu, ni makamu mwenyekiti taifa. Ndio anapokea.
lakini pia Mheshimiwa Oreso Sopi mstaafu.
Tunaona Bob Chacha Wangwe.
Bila kupoteza muda, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, baraza la uongozi mkoa wa Shinyanga, ndugu yangu, karibu sana, tuendelee na itifaki. Karibu sana kaka. Kama Onesimo hayupo, mwenyekiti wa mkoa, Mheshimiwa katibu mkoa, karibu sana. Wakati huo afisa wa kanda anazungumza. Karibu sana.
Mwakamanda Peoples! Lamadi Peoples! Bado kidogo, Lamadi Peoples! Hatuna itifaki sana kwa sababu ya muda tumechelewa. Katibu wa mkoa, kwa dakika moja naomba useme alafu kisha tuendelee.
Makamanda Peoples, Havinge, Chadema, Lamadi safi. Asanteni sana. Nimesimama hapa nikiwa katibu wa mkoa wa Simiyu. Majina yangu naitwa Mwalimu Johnston Helumes Rusibukia. Napenda nitumie dakika moja kuwasalimu, lakini nitumie dakika moja kumkaribisha mgeni wetu makamu mwenyekiti wa chama taifa ambaye tayari ameshafika hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa makamu mwenyekiti, Mheshimiwa Heche, karibu sana Lamadi, karibu sana Simiyu. Lakini pia natambua uwepo wa mwenyekiti baraza la vijana Mheshimiwa Mainyila, lakini pia natambua viongozi wenye viti wa kanda ya Magharibi Mheshimiwa Dickson Matata, natambua uwepo Mheshimiwa mwenyekiti kanda ya Serengeti Mheshimiwa Lucas Ngoto, natambua uwepo wa Mheshimiwa mwenyekiti mstaafu baraza la vijana John Pambalu, mwalimu yuko hapa. Natambua uwepo wa Mheshimiwa makatibu wa kanda na wengine pia. Makamanda Peoples, Abinge, ndugu zanguni wananchi, mimi pamoja na salamu nimesimama hapa kuendelea kuwatia moyo kwamba pamoja na makanjanja wa Chama cha Mapinduzi kutuhujumu uchaguzi wa hapa juzi uliopita, ninawaambieni tuendelee kushikamana. Malengo ya chama na nyinyi wananchi ni kuhakikisha taifa hili tunalikomboa na kila aliye Mtanzania anapata haki yake na anakuwa huru kwenye hili taifa. Leo Mheshimiwa Makamu upo Simiyu ambayo ina wilaya 5 majimbo 8. Leo ninavyozungumza hivi, wazee wa mkoa wa Simiyu tulitegemea Chama cha Mapinduzi na serikali inayojiita adilifu ya Mama Samia ingetoa kipaumbele kwa wazee. Badala yake serikali ya CCM imetafuta TASAF ambayo imekuja na miradi inayowatumikisha wazee, yani mzee wa miaka 60, miaka 70 aliyechangia mapato kwenye hili taifa, badala ya kushikwa mkono na serikali yake, badala ya serikali yake kuangalia huduma ya afya kwa mzee wa Simiyu, serikali ya Mama Samia inatafuta miradi ya kuwatumikisha wazee. Wazee leo wanapalilia majani kwenye mabarabara ili wapate huduma ya afya. Hii kitu haikubaliki hata siku moja. Ndugu zangu wananchi wa Lamadi, mimi nimesimama hapa sio msemaji bali wasemaji wapo. Nimesimama hapa kuwapeni salamu, na mimi niwaombe tu kama nilivyotangulia kusema, tuendelee kushikamana kuhakikisha kwamba hili jambo tunalifikisha. Tuagane, nisiwapotezee muda. Nitapata muda wa kurudia hapa na tutakuja tuje tusimame. Makamanda Peoples Abinge mwabeja sana, endelea na itifaki.
Asante sana katibu wetu wa mkoa. Hebu makamanda tuongeze kukunja ngumi ili tupeleke salamu kwa mzee aliyechoka na kuja kusalimia hapa juzi. Umemwona? Kunja ngumi mara moja, kunja ngumi makamanda people. Asante sana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama Taifa, mwenyekiti wetu wa kanda ya Serengeti, viongozi mbalimbali, na imani itifaki imezingatiwa na mkutano huu ni salamu za makamu mwenyekiti. Kwa hiyo nimkaribishe moja kwa moja katibu wetu wa kanda ili tutembee kwa muda, kwa sababu baada ya hapa tunakwenda kwenye majukumu mengine kusalimia kule Bunda. Katibu wa kanda, kwa heshima, karibu uweze kuongoza itifaki kwa haraka.
Lamadi Peoples! Chadema! Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mimi bila kupoteza muda. Mwenyekiti wa mkoa, karibu mwenyekiti wa mkoa. Karibu sana. Haraka, wewe ni kijana, kwa hiyo changamsha mwili.
Lamadi mpo! Peoples! Peoples! Abinge! Ndugu zangu Lamadi, mimi ndiye mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Simiyu, naitwa Musa Onesimo. Nisiwe na mengi ya kusema kwa sababu bosi wangu yupo anatamani azungumze na nyinyi. Kikubwa niseme tu, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Taifa, karibu sana Simiyu. Simiyu ndo hii. Na hapa ndipo jimbo la Busega. Hapa ndio Lamadi. Hii njia yako ya kwenda nyumbani. Naomba vigelegele vingi kwa Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitazungumza machache sana. Nitasema kwamba tuna kijana wa ajabu sana katika mkoa huu aliyeaminiwa na Mheshimiwa Rais kwa lengo la kuja kuwasimamia na kuwaongoza watu wa Simiyu, lakini akili yake hata kwenye kizibo haijai. Nadhani nimeshamjua. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi leo tuna ratiba ya kuzungumza na watu wa Busega hapa. Cha ajabu na yeye ametangaza mkutano wa hadhara, alafu polisi wamebariki hicho kitu. Tukifanya wengine leo jinai. Hii si sawa Mheshimiwa Mwenyekiti. Nafikiri ukishakanyaga jukwaa hili, hawa watu watataka kusikia sauti yako juu ya watu wenye akili finyu kama ile. Mheshimiwa Mwenyekiti, mengine utayazungumza wewe. Uchaguzi uliofanyika wa Novemba 27, maigizo yote Mheshimiwa Mwenyekiti unayajua, lakini sisi tuna kauli mbiu ya no reform no election. Nadhani watu hao tuna kazi ya kuwafungua vichwa kuelewa tunamaanisha nini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nisizungumze mengi sana, nimrudishie maiki katibu wa kanda. Karibu sana, uendelee na itifaki. Peoples, peoples. Naomba niage tu, niage kidogo kidogo. Fanya hivi, fanya hivi Busega, fanya hivi. Nikisema Samia wewe unasema futa. Nikisema Kenani unasema futa. Nikisema huyu kijana Simoni wa hapo yule mbunge futa, sio? Haya, twendeni, twendeni tuagane, twendeni tuagane. Samia, Kenani, Simoni. Asanteni sana, asanteni sana.
Mbele ya Mungu Chadema nita
Peoples! Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwa upendeleo tu naomba baada ya wazungumzaji wengi hapa, kuna vijana wengi sana, tumpe mwenyekiti wa vijana hata dakika mbili tuwasalimie vijana. Kuna vijana wengi sana hapa Lamadi.
Shemeji ujiandae, mwenyekiti atakupa fursa Bunda hapa kilomita 20 kutoka hapa. Karibu sana Mahinyila.
Lamadi Peoples, Chadema, vijana, nguvu ya mabadiliko. Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa chama chetu, mimi naitwa Deogratias Cosmas Mahinyila, ni mwenyekiti wa baraza la vijana wajanja kabisa, vijana wa Chadema, tunaitwa Bavicha. Mambo mawili. Jambo la kwanza, Mheshimiwa makamu mwenyekiti, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 8 inasema msingi wa mamlaka kwenye taifa ni wananchi. Lakini kwenye taifa letu kwa sheria tulizonazo, taratibu za uchaguzi zinasema msingi wa mamlaka yoyote kwenye taifa hili ni watu wanaitwa watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, wakurugenzi na watu wa tume ya uchaguzi. Wao ndo wanaoamua nani awe kiongozi, nani asiwe kiongozi. Sasa sisi vijana wa Chadema kuanzia leo na kuendelea hatutakuwa tayari kuruhusu uchaguzi ambao tukienda kuufanya watu wa CCM watatuamulia nani awe kiongozi wetu. Na zoezi hilo hatutalifanya siku ya uchaguzi. Nyewe vijana wa Lamadi na vijana wa sehemu nyingine, kama kutakuwepo na mabadiliko ya sheria ndani ya nchi yetu, na leo mwenyekiti wetu wa chama taifa atatoa maelekezo kuhusu hayo, lakini sisi vijana wa Chadema hatutakuwa tayari kuhakikisha tunaenda kwenye uchaguzi ambao CCM wanaua watu ili kushinda vitongoji na vijiji. Kwa hiyo vijana wa Chadema jiandaeni. Mwaka huu sio mwaka wa kulalamika, na kuanzia sasa tutakuwa watu ambao CCM wakisema vipi tutawaambia mnasemaje. Hilo la kwanza. Jambo la mwisho, changamoto zilizopo kwenye taifa hili zinazowakumba vijana na nyinyi wazee wetu. Nyewe vijana kila siku tunalalamika changamoto ya ajira. Siku hizi vijana kuna changamoto nyingine imeendelea kwenye taifa hili ya kupotea. Vijana wote tutakaolalamika kuhusu mambo yanayoendelea kwenye taifa hili tunatekwa, tunauliwa, tunapotezwa. Sasa huu sio wakati wa kunyamaza, kwa sababu watatuteka wote na watatuua wote. Vijana wa Lamadi na vijana wa Tanzania, leo tumekuja kumsindikiza tu makamu mwenyekiti wa chama chetu. Jiandaeni, tunaenda kujiandaa kuhakikisha tunawagusa mahali CCM ambapo hawajawahi kuguswa toka dunia iumbwe. Na washukuruni sana, Mungu awabariki sana. Tutarudi vijana kupeana maelekezo ya namna ya kushughulika na CCM. Ujumbe wetu kwa sasa, jiandaeni, kuna shughuli tunaenda kuifanya kwa ajili ya kulikomboa hili taifa. Mungu awabariki sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Peoples! Mheshimiwa makamu mwenyekiti, kwenye msafara wako naye Patrick Ole Sosopi alikuwa mjumbe wa kamati kuu, unaye wakili Matata mwenyekiti wa kanda magharibi, unaye Twa Mwaipaya alikuwa mwenezi wa baraza la vijana, unaye John Pambaro alikuwa mwenyekiti wa baraza la vijana, unaye ndugu yetu Bobu Wangwe mwenyeji wa Tarime. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, itoshe kutambua watu ambao wapo kwenye msafara wako, lakini vile vile wapo viongozi wa majimbo ya mkoa wa Simiyu. Popote mlipo, naomba msimame mpunge mikono. Hawa ni viongozi wa chama majimbo ya mkoa wa Simiyu. Mheshimiwa mwenyekiti, bila kupoteza muda nimkaribishe mwenyekiti wa kanda Mheshimiwa Lucas Ngoto aendelee na itifaki iliyopo mbele yetu. Wakati huo tukijua tuna mkutano Bunda mjini na mkutano wa Tarime, na hapa katikati naambia kuna wananchi wengi sana wanatusubiri. Peoples! Karibu sana mheshimiwa mwenyekiti.
Asante. Peoples. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, karibu sana kanda ya Serengeti. Na kabla sijazungumza maneno mawili, ninaye mwenyekiti mwenzangu wa kanda. Sisi wananchi wa kanda ya Serengeti ni wakarimu sana. Ikitokea amekuja mgeni nyumbani kwako, hata ile kuku ambayo inalalia unabidi uitoe kama una mboga umchinjie, si ndio? Sasa naomba nimkaribishe mwenyekiti wa kanda ya Magharibi, jirani yetu tu hapa, atusalimie, tusikie na maneno ya wageni kidogo, si ndio? Karibu sana wakili msomi Dickson Matata, usalimie watu wa kanda ya Serengeti, watu wa Lamadi. Karibu sana.
Na maendeleo Chadema.
Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Makamanda Peoples. Peoples. Kwa majina naitwa Dickson Matata. Mimi ni wakili wa kujitegemea, lakini pia ni mwenyekiti wa kanda ya Magharibi inayojumuisha mkoa wa Kigoma, Katavi na Tabora. Peoples. Ndugu zangu, nimepewa kusalimia tu. Ninaamini leo ni siku maalum kwa ajili ya kumpokea yule ambaye nyinyi mlikuwa mnamtaka na hatimaye amepatikana, ndugu yetu makamu mwenyekiti John Heche. Peoples. Katika kusalimia ndugu zangu, ikiwa ni salamu ya kutoka kanda ya Magharibi, mnafahamu nini kimetokea mwezi wa 11 wakati tulipokuwa kwenye uchaguzi wa serikali ya mitaa. Mnafahamu ni nini ambacho tumefanyiwa na TAMISEMI kwenye uchaguzi ule. Lakini nataka niwaambie, kwenye uchaguzi ule nyinyi wananchi mlikuwa mmeenda kuchagua wale ambao mnaona hawa wanatufaa kwenda kutuongoza. TAMISEMI wakishirikiana na baadhi ya watu wameuharibu uchaguzi ule. Na watu hao si wengine, ni watu ambao kila siku tuko nao, na wao wana maisha kama ya kwetu, lakini inapofika wakati ambao nyinyi mnataka kutumia haki yenu ya msingi ya kupiga kura ili mpate viongozi bora ambao wataenda kusaidia kuleta maendeleo, wao wanawageuka, wanakaa upande mwingine. Nao hao si wengine bali ni wale ambao wanapewa kwenda kusimamia uchaguzi, wakiwemo polisi. Nataka nitoe ujumbe mfupi kwa polisi na wale wengine walimu na taasisi nyingine, au mnaishi kwa kutegemea kodi zetu sisi wananchi. Bila kodi zetu nyinyi hamlipwi mishahara. Mlitakiwa kuheshimu matakwa ya wananchi ambao wao wanahangaika usiku kucha wakitafuta fedha, wanakatwa kodi, nyinyi ndio mnalipwa mshahara, mnajenga, mnapeleka. Ndio cha kufanya watu wanataka wapate viongozi bora watakaowaletea maendeleo, na nyinyi mnashiriki kuiba kula, kwenda kuweka kula feki. Mungu atawalaani. Peoples. Lakini ndugu zangu, nyinyi mapolisi hawa ambao mnawatetea kwenda kuwalaghai na kwenda kuwaibia haki wananchi, angalieni na nyinyi wanachowafanyia, mjifunze, muone kwamba sisi na nyinyi ni kitu kimoja. Polisi wana mishahara ya kawaida, hawana mishahara mikubwa. Lakini kwenye hiyo hiyo mishahara serikali yetu badala iwafanyie vitu vingi kuhakikisha, kwa sababu wanaisaidia kwenye kuiba kula, badala kwenye mishahara midogo wanayopewa iweze kuhakikishia inawapa vitu vya bure. Kwa mfano, wanapewa simenti waende wajenge, au wanapewa majumba ili waweze kuishi, wajione kweli wao ni polisi na serikali inawajali. Kwenye mshahara huo huo mdogo, hawa mapolisi sehemu zao wanazokaa kwenye kota wanawekewa bia za bure ili waweze kwenda wanashushiwa bei, wanaondolewa kodi ili waweze hata ule mshahara mdogo kwenda kunywa tena bia. Wanamaliza fedha ambazo wamepata nikiwa kidogo. Sasa mfikiria kama wangekuwa at least mshahara mdogo wanaopewa, wakasamehewa kodi za simenti, wakasamehewa kodi ya vitu mbalimbali, watoto wao wakawa wanasoma bure kwenye shule za maana, at least tungesema wanapendelewa, sio? Lakini na wao wanasoma kwenye shule ambazo na sisi tunasoma, wanakula chakula ambacho na sisi tunakula, wana maisha magumu na wao, wakati wenzao kuanzia mawaziri wanatembea kwenye mavyeksi, wanakula vyakula vizuri, wabunge wanalipwa posho sawa na mshahara wa polisi wa mwezi mmoja. Peoples. Mbunge mmoja analipwa posho bungeni si chini ya 480,000 na 80,000 kwa siku moja. Hiyo inaitwa sitting allowance na per diem. Lakini polisi analipwa kwa mwezi, alafu bado hao watu unawatetea, unawanyonga vijana na mama pamoja na wazee ambao kupitia viongozi ambao wangewachagua wangewaletea maisha bora, wangewaletea hospitali bora, wangehakikisha wanapambana kuhakikisha tunapata tunapata madaktari na watu wanatibiwa vizuri. Peoples. Asanteni ndugu zangu, kwa sababu ya muda, tutakuja siku nyingine tutaongea. Asante kwa kunikaribisha.
Jirani, huyo ni jirani yetu hapa Tabora. Sasa kwenye msafara wa makamu mwenyekiti watu ni wengi sana, na kusema wazungumze wote itakuwa ni changamoto, kwa sababu tunao mkutano hapa, lakini tuna mkutano Bunda na tuna mkutano Tarime. Naomba kwa ruhusa yako makamu mwenyekiti, mimi sina maneno mengi, nimpe mtu mmoja tu, Baega. Tuwaseme mbona hawa ni wanaume tu, huu msafara hauna mwanamke. Ili Tony ujiandae pale Bunda. Sasa wewe ongea kinyumbani dakika moja, sawa? Sawa.
Abinge Chadema, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Chama Taifa, Mheshimiwa John Heche, karibu mkoa wa Simiyu, karibu kanda ya Serengeti inayojumuisha mikoa mitatu, Shinyanga, Simiyu na mkoa wa Mara. Kanda hii imejaliwa utajiri mkubwa sana, inalo ziwa Victoria, lakini wanawake wanakunywa maji ya chumvi. Tunao zao la pamba, lakini bei yake ni shilingi 800. Katika kanda yetu yenye utajiri wa madini, lakini watu wake ni maskini wa kutupwa. Tukiangalia viatu tulivyovaa leo, makamu mwenyekiti, pamoja na madini tulionayo, watu tumevaa eboebo. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, tunayo hifadhi ya Serengeti katika mkoa wa Simiyu. Pamoja na kuwa na hifadhi, ng'ombe zetu, makamu wa mwenyekiti, zinakamatwa na vijana wetu wanauawa katika hifadhi ya Serengeti. Tunacho kilio kikubwa, makamu mwenyekiti. Karibu sana kanda ya Serengeti, mkoa wa Simiyu wenye utajiri mkubwa, lakini watu wake ni maskini.
Asante. Sasa peoples, mimi nataka nimlete makamu mwenyekiti azungumze. Ninayo maneno mawili. Jambo la kwanza, mnazungumza bado mnajadili habari ya Baega aliposema wengi tumevaa kiatu ambacho tuna uwezo nacho. Sawa. Jambo la kwanza niwapongeze wananchi wa Lamadi. Ninawapongeza kwa sababu mnajitambua na mnajisimamia. Tumeona mwaka jana ulipotokea ujinga wa baadhi ya viongozi pale watoto wenu walipopotea na mkaenda kuhoji, mtu mmoja akawajibu ujinga, na nyie mulionyesha kwamba na hii nchi ni ya kwetu na mkachukua hatua. Si mnakumbuka? Niwapongeze. Na nataka kuambia serikali, nchi hii ni ya wananchi. Wananchi wanapoona kuna jambo haliendi sawa, lazima wachukue hatua kama zile wanalamadi walichukua, kuwawajibisha. Hilo ni jambo la kwanza, kuwapongezeni. Jambo la pili ambalo napenda kuzungumza, tunaye makamu mwenyekiti.
Wa Chadema ambaye anakuja kuzungumza na nyinyi, ambaye tarehe 21 amechaguliwa na CCM, tarehe 19 mwenyekiti wao aliteua, hawakuchagua, mwenyekiti wao waliteua makamu mwenyekiti. Makamu mwenyekiti wa CCM anatoka Bunda na makamu mwenyekiti wa Chadema anatoka pale Tarime. Sasa tumetaka msikilize makamu mwenyekiti anayetoka Chadema, kwa sababu makamu mwenyekiti wa CCM aliyeteuliwa amepita juzi, anazungumza na mlisikia maneno ambayo alikuwa anazungumza. Mara nyingi alikuwa anasema hawezi kusikika kwa sababu alikuwa anasema, naomba niwakumbushe alivyokuwa anasema, huyu Lissu huyu hawa Chadema, yani huyu Lissu huyu msikubali, hawa Chadema hawa sijui wamekuwaje, wamegawana vito, wanagombana. Huyu Lissu yani akienda kila mahali, kila mkutano, yeye huyu Lissu huyu, hawa Chadema hawa, hana neno. Lakini makamo wetu atazungumza maisha ya vijana. Badala makamo wa CCM angekuja Lamadi atuambie vijana wanafaidikaje na mbuga, vijana wanafaidikaje na ziwa, vijana wanafaidikaje na rasilimali. Yeye anakuja huyu Lissu huyu, huyu Chadema, huyu Lissu huyu, huyu Chadema. Waambieni wana CCM walioko Lamadi, waambieni pole, kwa sababu wamempa babu yetu kazi ngumu ambayo haiwezi. Akikaa dakika mbili ameshasinzia. Bahati mbaya, hata ukimweka karibu na spika hii akakaa hapo kwenye kiti, baada ya dakika mbili anasinzia, kwa sababu hawa CCM wanataka kutuulia babu yetu, wamempa kazi ngumu ambayo haiwezi. Anasema hataondoka madarakani. Nataka niwaambie watu wa Lamadi, msidanganywe na Wasira. Mwaka 2015 Wasira aligombea ubunge jimbo la Bunda mjini. Chadema tulimpa likizo akaenda nyumbani kwake. Sawa sawa, hakushinda. Na alipoenda akaenda mahakamani kulalamika eti Chadema tumemwibia kura. Akiwa Lissu anasimamia ile kesi, aliwahi kuuliza maswali akasema, samahani mheshimiwa, naomba nipewe maji ya kunywa, nasikia kiu. Makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa, njoo uzungumze na watu wa Lamadi wakusikie.
Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Asante studio. Haya, tuagane. Kunja ngumi tuagane wakati makamo anakuja. Pause. Pale nyuma kwenye gari pale, wote pale. Kunja ngumi tumkaribishe makamu mwenyekiti azungumze wa Chadema. Sio yule anayesinzia baada ya dakika mbili anasinzia. Wa Chadema kijana. Pause. Naitwa Lucas Ngoto, mwenyekiti wa kanda ya Serengeti, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Mara. Tuko pamoja. Mwenyezi Mungu awabariki. Makamu mwenyekiti, zungumza waone tofauti ya mzee yule na wewe.
Haya, watu wa Lamadi, punga mkono tusalimiane wote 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 mpaka kule nyuma. Asanteni peoples.
Au hiyo hii ndio ina nguvu zaidi. Mnanisikia? Haya, asante. Sasa ndugu zangu wananchi wa Lamadi, mwaka jana tulifanya mkutano hapa, tulikuwa na Tundu Lissu hapa nyuma hapa. Wangapi walikuwepo siku ile? Wote mlikuwepo? Najua lilikuwa kali hivi hivi. Sasa mimi nataka niwaahidi tutakuja hapa tufanye mkutano jioni, kwa sababu nyie ni watu wema. Na mwenyekiti wetu wa taifa Tundu Lissu, ndio pale alipo ana risasi mwilini. Sasa utamtisha nini? Atazungumza na wananchi leo saa 10. Wale ambao mnaweza kusikiliza redio msikilize, atatoa mwelekeo wa nchi yetu, na sisi wote tutaunga mkono atakachokisema. Na baada ya hapo tunataka tubadilishe nchi hii iwe sehemu bora kwa kila mtu kuishi. Wewe uweze kupata maisha kama mimi nilivyo na maisha, uweze kuishi kwenye nyumba nzuri kama vile Wasira anavyoishi kwenye nyumba nzuri, uweze kusomesha mtoto wako kwenye shule nzuri kama mtoto wa Heche anavyosoma kwenye shule nzuri, na wewe uendeshe gari, uwe kwenye nyumba yenye umeme na maji, na wewe ukiugua utibiwe kwenye hospitali ambayo na mimi naweza kutibiwa, au Samia na mtoto wake wanaweza kutibiwa. Hiyo ndio nchi tuliyotaka tulipoomba uhuru. Uongo kweli? Na uwezo wa rasilimali upo. Tunaelewana vizuri? Mali tulizo nazo zina uwezo wa kufanya kila mtu atibiwe vizuri, kila mtu ale vizuri, kila mtu alale vizuri. Leo nchi hii miaka 63 baada ya uhuru, kura ni tatizo kwenye nchi hii. Uongo kweli? Maji ya kunywa ni tatizo kwenye nchi hii. Uongo kweli? Mama zetu wakienda kujifungua, kwanza akipata mimba na mme wake anapata mimba ya kichwa mawazo. Miezi 9 mama ana mimba ya tumboni, mme wake naye ana mimba mawazo, anajiuliza, mke wangu ikishindikana operation nitafanyaje? Hakuna fedha. Uongo kweli? Hiyo sio nchi tunayoihitaji, kwa sababu ukianzia Tarime mpaka Geita ni dhahabu tupu. Kuanzia Geita mpaka Singida ni dhahabu tupu. Ukienda kule kaskazini utakuta mlima mrefu kuliko yote wa pili duniani, wa kwanza Afrika, uko Tanzania. Ukija hapa kwetu ziwani, ziwa lenye kina kipana kuliko yote Afrika nzima, la pili duniani liko hapa. Ziwa lenye urefu kwenda chini kuliko yote Afrika, la pili duniani liko hapa kwetu. Madini yanayoitwa Tanzanite yasiyopatikana kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania yako hapa kwetu. Mbuga kubwa za wanyama kuliko zote dunia nzima ziko Tanzania. Ukichukua Serengeti, ukichukua Selous, ukichukua Mikumi, ukachukua mbuga zote ukaziunganisha, zina ukubwa kuliko nchi mbili, Rwanda na Burundi na Uganda, ukizikombaini pamoja. Tuna ardhi kubwa yenye ukubwa wa kilomita za mraba 945,000 ambayo ukiunganisha Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Uganda zote unganisha pamoja hazitufikii. Hatuna hata chembe moja ya jangwa kwenye ardhi yetu. Mungu ametupendelea sana. Sisi ni nchi ambayo watu wake mlipaswa kuwa mnatoa misaada kwenye nchi nyingine duniani kwa sababu ya jinsi Mungu alivyotupendelea. Lakini watu wetu kura ni tatizo. Uongo kweli? Hapa tukisema sasa hivi Kwenye nchi hii ambayo ina utajiri wa aina hii, tukisema watu mwende mbinguni lakini kiingilio 20,000, hapa wengi mtaenda motoni. Nasema uongo Lamadi? Tunaishi katikati ya utajiri lakini tumefanywa maskini. Tumefanywa maskini kwa sababu ya aina ya uongozi ulioko madarakani. Uongozi ambao umeongoza nchi hii kwa miaka 63. Mawazo yamechoka, hayana fikra mpya. Na hao watu atatoka Wasira kesho, kesho kutwa Wasira anarudi madarakani. Kwa kizungu wanaita recycling. Mmewahi kuona watu wanaokota makopo yaliyokwisha tumika yakatupwa? Lile kopo linaenda linayeyushwa, linatengenezwa kopo tena. Wanaita recycling. Huwezi kutegemea hilo kopo liyeyushwe itoke chuma. Uongo kweli? Kwa sababu ni kopo limeisha tumika, akili ni ile ile ya kopo, ikitengenezwa itatoka kopo, sio chuma. Sasa tuna viongozi wa aina hiyo, familia zile zile tangu uhuru. Utamsikia Wasira anatoka anarudi Wasira. Leo yule mzee ana miaka 86. Kwanza tunamuonea. Kusinzia kwa wazee kama wale ni haki. Miaka 86 ni haki, ni haki yake. Haelewi kwa sababu yeye shida, alishakuwa mkuu wa mkoa, alishakuwa waziri, alishakuwa nini. Kama ni ujenzi alifanya miaka. Kijana wa Lamadi ambaye huna nyumba haelewi maana yake, kwa sababu kwa umri wake haelewi. Mtoto akikuugulia haelewi maana ya kukosa aspirin, kwa sababu watoto wake ni watu wazima wanajitegemea na wamekuta utajiri nyumbani. Kwa hiyo wewe ukienda zahanati mke wako kujira haelewi. Ndio maana anakuja hapa, badala ya kuzungumza mambo yanayoingia akilini anazungumza ujinga tupu, kwa sababu haelewi. Haelewi shida zenu. Haelewi kwamba kijana anajitengenezea mtumbwi mwenyewe, anakwenda ziwani, analala mle, anatafuta samaki, mtumbwi unalipishwa kodi, umetengeneza mwenyewe, serikali haija kusaidia chochote, unalipa kodi kule. Ukimleta huyo samaki hapa tena, na samaki naye anachajiwa kodi sokoni, hela yako inapunguzwa. Wasira haelewi. Ukienda kununua dawa kuna kodi ya 18%. Wasira haelewi kwa sababu yeye anakula bure, serikali inampa mali bure, kodi yako. Kwa ni haki akasinzia hapa mzee, kwa sababu ana shida, haelewi bei ya mafuta. Ndio maana mimi nimemsikia Musa Onesmo anazungumza aina ya vijana wajinga kama Kenani Kihongosi huyu. Wao wameogopa kumtaja. Mjinga kabisa. Amekuja hapa anafikiri anaweza kufanya siasa za hadaa. Wananchi tunataka kuzungumza mambo yetu hapa ya maisha yetu. Yeye anafikiri mimi nikija kuzungumza na nyie, anawaza kwamba atengeneze kitu kingine kiwafanye nyie msije kwenye mkutano. Pumbavu kabisa. Kila siku unamwona Kenani Kihongosi kwa sababu hajachaguliwa na nyie. Shida yake sio nyie. Shida yake ajipendekeze kujionesha kwa yule aliyemteua akamleta hapa. Hajui utamaduni wenu wa Sukuma, hawajibiki kwenu, analetwa tu, kesho anaambiwa wewe ni mkuu wa mkoa wa hawa watu. Hamna uwezo wa kumuondoa. Yeye atawaheshimu vipi? Kwa sababu nyie hamumweki popote. Mkuu wa wilaya hapa, ndio maana anaweza kuja hapa, mtoto ametekwa, yeye anaamrisha mpigwe, kwa sababu hamjamuweka nyie madarakani. Halazimiki kuwajibika kwenu kwa lolote. Huo mfumo wa kipumbavu, huo mfumo wa kupoka mamlaka ya wananchi na kuyaweka kwa mtu mmoja, ndio mfumo ambao Chadema tunaupinga. Ndio maana mimi na Lissu tunaanza kazi hii leo. Ni kionjo, tutapiga nchi hii haijawahi kutokea duniani. Na mnanifahamu, Sisi hatuogopi chochote. Lissu utamtishia kuhusu kifo? Alishakwenda ahera akarudi kwa makusudi ya Mwenyezi Mungu. Utamwambia nini Lissu? Unamtishia bunduki? Mimi unaweza kunitisha mimi? Kwa hiyo ndugu zangu, tunachokuja kuomba kwenu watu wa Lamadi ni nyie kutuunga mkono, kuunga chama chetu mkono, kujiunga na chama chetu, mtuchangie shilingi 1000 moja kwa kuwa wanachama. Sisi mtuachie kazi ya kuwapiga hawa watu na kubadilisha nchi hii. Hiyo kazi tunaimudu. Tunachoomba Watanzania popote mlipo mnaotusikiliza, tuungeni mkono. Nchi yetu ina rasilimali zimeibiwa sana. Kila rais anayekuja anaiba. Wa mwisho ni huyu Samia Suluhu Hassan, ameuza mpaka bandari za nchi yetu. Ndio maana wanaogopa uchaguzi. Wasira anazungumza hapa, anazungumza utumbo tupu. Mzee, kama mnajiamini, weka tume huru ya uchaguzi. Juzi Chadema tumefanya uchaguzi huru, mmeona wote. Uchaguzi ule ndio uchaguzi huru, kila mtu anaona kwenye TV, kura inapigwa, inadumbukizwa, inahesabiwa, inawajibika. Ule ndio uchaguzi utakaoleta nguvu kwa wananchi. Mbunge akichaguliwa na kura, mbunge analipwa milioni 20 kwa mwezi, mshahara wake. Kila wiki, kila mbunge akikaa bungeni, nimemwona rafiki yangu anasema kwamba mbunge analipwa 480,000. Hiyo ni wakati ule tukiwa bungeni mzee. Sasa hivi per diem na sitting allowance ni 600,000 kwa siku. Yaani kama huyu wa kwenu anaitwa nani? Simjui jina. Songe, sijawahi hata kumsikia. Kwa sababu hajawahi kusema. Amewahi kuzungumza bungeni? Yaani akikaa hivi asubuhi mpaka jioni 600,000 imeingia. Ana insurance yeye na mke wake. Akipiga chafya anaenda kutibiwa India. Mimi si mnajua nilikuwa mbunge. Kwa hiyo siwaambii mambo ya uongo. Nasema nacho kijua. Na ni mshahara wako. Umekwenda ziwani, umelala kule. Umehangaika usiku kucha unatafuta samaki. Umeumwa mbu, unaweza kuzama ziwani. Ukitoka zile pesa wanachukua pale, ndio wanazojilipa hizi. Ukilima pamba yako, unahangaika na watoto wako miezi mingapi, ukiuza tu kuna kodi ya serikali. Ndio hizo wanazolipana, ndizo wanazochezea pesa zenu watu maskini, na nyie mnacheka nao. Wanashindwa kuwaheshimu kwa sababu kura yako haimweki madarakani. Hebu fikiria hivi, huyu mbunge anayelipwa milioni 20, kura yako ingekuwa na uwezo wa kumweka na kumwondoa madarakani, angekuheshimu kiasi gani? Kwa sababu mshahara mkubwa huu, ndugu zangu. Ungekohoa hapa, angekuja anatembelea magoti, kwa sababu anajua huyu ndiye ananifanya mimi nilipwe mshahara mzuri huu. Huyu ndiye ananifanya mimi nikae pazuri. Huyu ndiye anafanya watoto wangu watibiwe. Lakini leo anakuheshimuje? Kwa sababu kura yako haina thamani. Ndio maana wakisimama bungeni hawezi kumshukuru mwananchi wa Lamadi, anamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan wa kutoka Kizimkazi, kwa sababu ndiye anayemweka madarakani kwa kutumia wanajeshi na polisi. Chadema tunataka kubadilisha hiyo hali, kura yako iwe na heshima. Mwenyekiti wa kijiji akupigie magoti, diwani akupigie magoti. Mwananchi, kwa mujibu wa ibara ya 8 ya katiba yetu, wewe ndio msingi wa mamlaka. Hicho ndio kitu Lissu ataeleza leo na atatuambia njia ya kwenda. Na tunachoomba Lissu akitoa mwelekeo, wote mtuunge mkono, tubadilishe nchi hii, nguvu irudi kwa wananchi, sauti irudi kwa wananchi. Sawa sawa. Wangapi wanasema wako tayari kupigana na sisi kurudisha sauti kwa wananchi? Hebu sikiliza, ngoja ngoja. Waandishi wa habari pandeni hapa. Au kama mnapata picha mpate vizuri, mpelekee Samia. Wangapi wanasema kwamba wako tayari kuhakikisha tunabadilisha nchi hii ili kura ya mwananchi iwe na sauti na mwananchi aheshimike katika nchi? Nyosha mkono tuone. Sasa hawa ni watu wa Lamadi. Hakuna aliyesombwa, hakuna aliyeletwa na gari na kulipwa posho.
Wamekusanyika na wanasema hivyo. Sawa sawa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la kwanza. Jambo la pili, hawa watu wako madarakani kwa wamejisahau. Sisi tuna mbuga hapa. Mwenyezi Mungu alipowaumba watu wa Lamadi akawaweka hapa, hakukosea. Alitaka mnufaike na hiyo mbuga ya wanyama, kwamba humo ndani kuna mahoteli. Wazungu wanatoka Ulaya wanakuja hapo, wanakula nyama, wanakula wali, wanakunywa maziwa. Mungu akasema aweke hapa nyie watu wa Lamadi muwe na sehemu ya kufuga ng'ombe, muuze maziwa mle ndani, pesa itoke Ulaya iingie kwenye hoteli, mwenye hoteli anunue maziwa kwako, wewe upate fedha, upande bodaboda ya yule, yule apate fedha, anunue mboga kwa mama hapa. Lakini leo vijana wetu wanaposogea kuchunga hapo, wanapigwa risasi, maziwa yanatoka Afrika Kusini yanakuja kunyweshwa huku, watu wetu wanabaki maskini. Alafu Wasira anakuja hapa, haelewi shida mlionayo, haelewi kwamba watu wa Nyatwali wanatolewa kwa nguvu kwenye ardhi ya mababu zao. Anaongea mambo ambayo hayana akili hata moja. Leo mbuga hii ingetumika, kungekuwa na ng'ombe wanauzwa, nyama inauzwa humo ndani, mbuzi wanauzwa humo ndani, maziwa yanauzwa humo ndani, mazao ya mboga mboga yanauzwa humo ndani, kwenye hoteli kubwa. Nyie mngekuwa matajiri, mngejenga nyumba, mngesomesha watoto, mngeishi vizuri. Sisi Chadema ni chama ambacho kinataka rasilimali za nchi hii zitumike kwa ajili ya kubadilisha maisha yenu. Tuungeni mkono, tuna uwezo huo wa kufanya kila mtu akanufaika na rasilimali. Kuna vijana wetu wanatafuta machimbo, wakipata dhahabu, kesho yake polisi hawa wanapelekwa pale, wanapiga hao watu. Watu wanatoka Dar es Salaam na briefcase wanasema sisi tuna leseni ya hapa, wakati mliozindua ni nyie vijana wa hapa. Nasema uongo? Leo hapa Bunda Kinyambwiga kuna kilio cha vijana hapa. Ukienda hapa kwenu mbele hapa kuna kilio cha vijana Dutwa. Uongo kweli? Vijana wanapata madini, baadaye yanabadilishwa. Leo kila sehemu wanachukua Wachina, tunabaki maskini kwenye nchi hii. Pamba imekufa. Leo unaambiwa bei ya pamba shilingi 800. Nguo zote mlizovaa ndugu zangu ni pamba. Pamba haijawahi kushuka thamani. Leo ukiingia kwenye soko la dunia, bei ya pamba organic mnayolima kama ya kwenu ni $3, shilingi 6,000 kwa kilo. 6,000 kwa kilo. Lakini nyie mnauza hapa shilingi 800. Viwanda alivyotengeneza Mwalimu Nyerere, Nasa jine limekufa, Magu jine limekufa, jineri zote Ngasamwa, kila sehemu zimekufa. Watu wetu wamebaki maskini. Tunataka tubadilishe nchi hii. Tuna uwezo wa kuishi vizuri, tuna uwezo wa kutumia rasilimali kuishi vizuri. Leo ukanda wote huu watu wanalima mpunga mara moja, wanasubiri mvua. Ziwa liko mita 10. Ziwa liko. Serikali ingeweza kufanya maeneo haya yote wakawawekea skimu za umwagiliaji. Mpunga ni siku 90 tu unavuna. Uongo kweli? Ukivuna maji yapo, unapanda tena. Mpunga hauna msimu, msimu ni mvua. Wasukuma nyie mngelima mpunga mara 3 kwa mwaka. Leo mnasubiri mvua kana kwamba hakuna maji, unayaona maji pale. Watu wamechoka. Shule zinafundisha madudu. Watoto wanakwenda shuleni kwenye nchi ya dhahabu, wanafundishwa panzi na miguu mingapi, wakati wazungu wanafundisha watoto wao namna ya kuchimba dhahabu, wanakuja kuchimba dhahabu zenu. Tunahitaji watu watakaobadilisha mfumo wa elimu. Tunahitaji chama kitakachokwenda kufumua mfumo wa elimu. Elimu yetu iwafanye watoto wenu watoke kwenye betting, wamiliki uchumi wa nchi, wawe matajiri, waendeshe magari, waishi vizuri. Inawezekana. Singapore wamefanya hivyo, Malaysia wamefanya hivyo, Japani wamefanya hivyo. Tuna uwezo wa kufanya hivyo.
Nchi hii unaenda mlima wa chuma huko pale Mchuchuma na Liganga, ni nchi ya 4 kwa kuwa na chuma kingi, lakini mapipa yote tunaagiza kutoka nje, nondo tunaagiza, chuma chote kinachotengeneza nondo tunaagiza kutoka nje. Alafu wajinga kama akina Kena ni kiongozi na mbunge wenu bubu hawa hawawezi kuzungumza kuhusu nyie kwa sababu hamna mamlaka mikononi mwenu. Kila mtu anateseka, hata hawa askari wanaotumika hapa vibaya wana mateso tupu. Huyo kijana huyo mshahara wake haufiki shilingi 700,000. Maisha ni magumu, anategemewa na baba yake na mama yake. Unampa 700,000 kwa mwezi, wakati mbunge unamlipa milioni 18. Tunahitaji kubadilisha nchi hii, wote tunufaike na rasilimali za nchi hiyo. Ndugu zangu, tuna uwezo, watu wa Lamadi. Nguvu kama mliotumia hapa kufanya resistance, na nataka niwapongeze, inawezekana tukifanya kwa nchi nzima. Polisi hawatoshi. Kikiwaka hapa Lamadi, kikawaka Bunda, kikawaka Tarime, kikawaka Nyamikoma, kikawaka Mwanza, hawana uwezo wa kuzuia. Na sisi kama wananchi wataendelea kudhulumika, mimi na Lissu hatutaunga mkono, tutakuwa mbele ya wananchi kuhakikisha tunabadilisha nchi hii. Tunachohitaji mtuunge mkono. Rudisheni nguvu zile tulizokuwa nazo. Na leo nimefurahi, nchi nzima unatembea bendera ya Chadema inashangiliwa. Chadema hii ni Chadema itakayokwenda kurudisha sauti kwenu. Nchi hii inaibiwa sana. Tumeona mambo ya aibu na ya ajabu. Mabehewa yananunuliwa, mabehewa yenye viwango vya chini. Vivuko vinavyotengenezwa kwenye maziwa ni dili tupu. Barabara zinazojengwa ni barabara matope, inajengwa leo, kesho imebomoka. Watu wameingiza hela mfukoni. Nasema uongo? Hapa kila siku wanaziba barabara, kesho yake inatoboka. Tumekuja watu ambao tutazungumza kila ufisadi na kuuanika hadharani ili wananchi mjue mnavyoibiwa. Na mtuunge mkono. Na mtuunge mkono. Na mtuunge mkono. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Mungu awabariki sana. Tutakuwa tayari, tutakuwa na nguvu pale mtakapotupa nguvu. Nyie ndio wenye mamlaka. Hatuwezi kuendelea kuwa na watu wa aina ya Wasira wanaokuja kuzungumza hawajui matatizo yenu. Miaka 63 tunazungumza kuhusu soko Lamadi, stendi. Hiyo ni hoja. Maji ya kunywa miaka 63, alafu mtu anakuja hapa hawajui maendeleo. Hii nchi hakukuwa na rami. Ni kama una mzee mzima wa miaka 63 ndio anachumbia, alafu anajisifia eti mimi sasa nina maendeleo, nimechumbia. Miaka 63 si unapaswa umezaa, una watoto na umejenga. Hii nchi imedumaa, ni mtu lizima lililodumaa. Ni kama una binti ana miaka 21 anachezea makopo, alafu unajisifia unasema mtoto wangu anakuwa vizuri. Huyo ni mtoto aliyedumaa. Na huyu mtoto hajadumaa peke yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa rasilimali, hakutaka tudumae. Huyu mtoto amedumazwa na watu waovu walioko madarakani wasiokuwa na uwezo wa kutumia akili kubadilisha maisha yetu. Cha kwanza ni aina ya elimu tunayowapa watu wetu. Tunawapa elimu gani? Ni elimu ya kuwafanya mmiliki uchumi hadi watu watakaoleta elimu itakayobadilisha maisha yetu. Nimekuja kwenu kuwaomba ndugu zangu, na nimefurahi kwamba mmenipokea vizuri ninapoingia, kwa sababu mimi ni mtu wa Serengeti, ni mtu wenu, na mnajua mimi ni sauti yenu. Popote nitakapokuwa nitabeba ujumbe wa watu wa Lamadi na ujumbe wa watu wa Serengeti. Leo mwelewe kwamba nchi hii iko hapa ilipo. Umaskini tulionao umetengenezwa, sio umaskini wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatupenda, ndio maana ametupa mbuga, hakuwapa Uganda. Ndio maana ametupa maji, hakuwapa Msumbiji. Ndio maana ametupa bahari, hakuwapa watu wengine. Leo samaki, kula samaki hapa kilomita 1 kutoka ziwani ni anasa. Watoto wanakula samaki kwa picha. Ziwa liko hapo kilomita 1.
Kubalije mambo haya? Ninawashukuru sana. Tutakutana wakati mwingine. Kunja ngumi tuagane. Kunja ngumi, koroga koroga. Koroga. Pale nyuma pale. Kunja wote. Peoples! Haitoshi. Peoples! Peoples! Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Ninawashukuru sana wananchi wa Lamadi.
Peoples. Sasa.